Una nini?
Mke wangu, nimeota ndoto mbaya sana, na hii ni ishara mbaya kwa upande wangu.
Ndoto gani tena hiyo?
Naomba unipe muda kidogo, maana hii ndoto imebeba ujumbe mkubwa sana.
Hiyo ndoto inazungumzia nini? Kwa hiyo mimi sistahili kuijua? Sawa bwana, asante.
Nimejaribu kumuua kiroho, maana nimeona kwa njia ya kawaida nitachelewa, lakini nimeshindwa.
Sikukufundisha hivyo. Inabidi ufikiri kabla ya kutenda. Yule mbona ni mtoto mdogo tu. Kuna uwezekano wa kuachanisha tena bila ya hata kumuumiza mtu yoyote. Na vipi kuhusu mwanao? Ulishamwambia kuhusu kulisi mikoba yetu?
Hapana. Samahani sana. Itabidi nimweleze ukweli kuwa anatakiwa alisi mikoba ya uchawi.
Nilipotea nikitafuta njia, giza limejaa, vumbi la tamaa. Njia panda, moyo wangu unatetemeka, kulikuwa kimya.
Kwa ninavyojua mimi, mgeni anapofika nyumbani kwa mtu huwa anabisha hodi na sio anachungulia tu. Nashangaa wewe kufika hapa na kusimama unaendelea kuchungulia. Au wewe ni mwizi?
Hapana mama, mi sio mwizi. Mi ni kijana mkarimu mwenye busara na hekima, na kuna vya kuvumilia mama, ila nimeshindwa kuvumilia hisia zangu. Kuna mwanamke anaishi humu na mme wake, anaitwa Sarafina. Ni mwanamke ambaye nampenda sana kutoka moyoni. Niko tayari kutumia gharama zozote ili nimpate Sarafina, na akinikubalia ombi langu nitambadilishia maisha yake pamoja na familia yake. Akitokea mtu akanisaidia kumpata Sarafina, nitampa zawadi nono, zawadi kubwa ambayo hajawahi kuitegemea.
Dalili ya mvua ni mawingu.
Unamaanisha nini mama?
Mimi ni mvua, yeye ni mawingu. Namaanisha kuwa mimi ni mama yake na Sarafina. Wewe ndiye mwanaume wa ndoto ya mwanangu. Niko tayari kukusaidia na kumtoa mwanangu kwa hiki kikaragosi hapa ndani na ukamuoa wewe, lakini kwa sharti hili moja tu.
Sharti gani hilo mama?
Mwanangu, mimi nimeweza kukutoa pale kukuleta hapa kwa sababu nimeona hapa ndio sehemu salama. Sharti lenyewe ni hivi: utakapokuwa na Sarafina hutakiwi kufanya naye tendo la ndoa ndani ya mwaka mmoja. Na kitu kingine usichokijua, pale alipo Sarafina katika maisha yake hana uwezo wa kupata mtoto, namaanisha ni mgumba. Uko tayari?
Mama, Waswahili huwa wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Sarafina mimi nimempenda kutoka kwenye ufungu wa moyo wangu, sikumtamani, nimempenda kwa dhati, nimempenda kutoka moyoni. Sasa kwa masharti hayo kwangu mimi ni madogo sana. Mama, ondoa shaka kwa hilo, kuwa na amani.
Sawa.
Karatasi ya kale chini ya mguu naiokota, Najipa ujasiri kidogo.
Samson mume wangu, umekosa nini kwangu mpaka unataka kumbaka mamangu eh? Ama kweli nimeamini wanaume wote ni mbwa, tena wewe ni mbwa koko mwenye upiu.
Mke wangu, daima huwezi kuhesabu nyayo za miguu yako, na kamwe huwezi kupima uzito wa kikombe cha dhambi. Kumbuka maandiko yanasema, usihukumu kabla bado hujahukumiwa, maana hukumu uhukumuyo ndiyo utakayohukumiwa. Mimi sijambaka mama yako.
Hapana, kamwe mamangu hawezi kunidanganya mimi.
Picha ya jini inanicheka ndani ya macho.
Nyoka! Nyoka! Samson! Samson! Samson, nyoka! Kuna nyoka chooni. Huyu baba nataka kuoga tu naona nyoka. Mwanaume mbaya wewe. Wewe baba mbaya wewe. Yaani umemshinda mwanangu kuja kupata mpaka mimi. Hapo leo unanipata bafuni.
Kuna nini?
Yaani mwanangu bora umekuja. Nakwambia uzazi mbaya jamani, uzazi mbaya. Mume wako amenipata mimi mpaka bafuni leo. Yeye kunipata kuja kunibaka bafuni mimi. Yaani kweli unanipata bafuni na mwanangu, nilikwambia mwanaume hakufai. Mwanaume hakufai, mwanaume hakufai. Mwanaume gani jamani, mwanaume gani huyo? Leo kuja nipata bafuni mimi.
Samson, sawa.
Yaani wewe mwanaume gani mwanangu?
Basi nyamaza.
Kama hujachana na mwanaume mimi sitaki tena.
Haya.
Yaani simtaki huyo mwanaume.
Basi mama.
Mwanaume gani huyu jamani?
Basi twende ukavae nguo, twende ukavae nguo.
Yaani mwanaume kila siku nakwambia mwanaume hakufai huyo.
Basi.
Wakuja kunibaka mimi kweli? Wakuja.
Sauti niliyoisahau. Hey, mikono baridi inanivuta moyoni mwangu. Nimefungwa na wino wa laana, picha ya jini inaniua taratibu.
Mungu, Mungu, kwani hayo yote yananikuta mimi? Mbona wakati ninavyo yalikuwa yanikuti? Hata mama mkwe, kwa nini ananifanyia hivi? Ina maana kwamba amesahau kabisa fadhila zangu, amesahau wema wangu. Mungu, au hii ndo adhabu yangu, au haya ndo malipo yangu? Naomba unisaidie, nimechoka kunyanyaswa, nimechoka kuteseka, nimechoka kusemwa, natukanwa. Isitoshe Mungu, ipo kwangu au hali yangu ya chini ndio inanifanya mimi napokea hii adhabu. Naomba unisaidie Mungu, nisaidie na mimi nipate mafanikio, huenda na mimi nitapumzika.
Wewe ni nani? Na kwa nini uko hapa?
Mimi ni wewe, lakini naishi ndani yako.
Unaishi ndani yangu kivipi? Na unataka nini?
Samson, najua unatamani maisha mazuri, unatamani kuwa na maisha ya kifahari. Hivyo karibu katika dunia yangu. Ukimwabudu shetani na ukimtumikia, ukiabudu nguvu za giza, basi utakuwa na maisha mazuri ambayo unayoyahitaji. Samson.
Hapana. Maisha mazuri ni Mungu pekee ndiyo anayejua kumtoa mwanadamu hatua nyingine kwenda hatua nyingine, lakini si wewe shetani.
Samson, hebu tazama matajiri katika hii dunia. Wanamiliki majumba ya kifahari, wanamiliki fedha, wanamiliki wanawake wazuri wanaovutia, na hao wote wanamwabudu Lucifer. Wanaamini nguvu za giza na wala sio Mungu wako ambaye wewe unayemwabudu. Samson, Samson, hebu nenda kanisani na misikitini. Wapo masikini mbwa ambao wanamuomba huyo Mungu ambaye unayemuomba wewe, lakini hawana maisha ya kifahari. Samson, bado hujaridhika na maneno yangu kuwa shetani anaweza kukupa maisha mazuri?